Wakati Simba wakijiandaa kumenyana dhidi ya Kaizer Chiefs, unaambiwa Yanga imejificha mkoani Mtwara ikipiga hesabu za kuwafuata wapinzani wao Namungo ya Lindi, lakini huku nyuma kocha wao Nabi amewasilisha ombi la kuletewa wataalamu wawili zaidi. Hii ni Talent Online TV, asante na karibu. Ni kwamba iko hivi mpaka sasa Nabi ametua na wataalamu wawili akiwa na kocha msaidizi wa kwanza Sahir Ahmad na kocha wa mazoezi ya viungo Jawad Sabri. Sasa kuna wengine wawili wanashushwa. Ni kwamba kabla ya msimu ujao kuanza kuna uwezekano kwenye ufundi kutakuwa na watu sita ukiondoa wataalamu wa tiba. Akizungumza na Talent Online TV, mwenyekiti wa kamati ya ufundi ya Yanga Dominic Albinas alisema mtaalamu wa kwanza ambaye amesalia katika ujio wa Nabi ni mtu wa kuchambua ubora wa wapinzani. Albinas alisema mtaalamu huyo ambaye atatua nchini wakati wowote ndio raia wa kigeni aliyesalia katika benchi la Nabi. Ingawa Albinas hakutaka kufafanua zaidi, lakini kupitia gazeti la Mwanaspoti pia na Talent Online TV tunafahamu kwamba jamaa huyo ambaye jina lake halijawekwa wazi tayari anaifanya kazi hiyo mpaka sasa akitumiwa mikanda ya timu pinzani, na kazi yake bora ya kwanza ilikuwa alipowachambua Prisons. Katika mchezo huo Yanga ilishinda bao 1-0 na kutinga hatua ya robo fainali ya kombe la Azam Shirikisho. Mtaalamu huyo anajua kazi hiyo vizuri na lengo ni kuimarisha ama kumrahisishia kazi Nabi. Albinaz aliongezea kuwa kocha pia anataka atafutiwe mtu wa saikolojia kwa muda aliokaa na timu. Ameona kuna haja ya kuwa na mtu wa kazi hiyo. Amesema huyo mtu wa saikolojia anatamani awe raia wa Tanzania ili kuweza kuelewana na wachezaji wengine, lakini atakuwa na faida ya kujua mazingira ya hapa kuliko akija mgeni. Anasema tumekubaliana na ushauri wake, alisisitiza hivyo. Bwana, hii ni Talent Online TV na ni Sport Hit. Asante wewe ambaye umesubscribe. Sina la ziada, nikutakia utazamaji wa vipindi vyetu vingine pia niseme tu kwa heri.